Fanya pale kazi, hata kuona mtu anakuja kuinterfere nao, because we know mambo ya drama Butere imekuwa ikifanya number one, na hiyo ndio agenda ambayo tutazidi kusukuma tukienda mbele. Kando na hiyo, wala ambao hanijui, mimi ni mbunge jirani wenu hapa Mumias, na mimi leo, siku ya leo tumekuwa tukizindua ile vuguvugu la Western Movement ya kuleta pamoja vijana wa Western wote. Tumekuwa kule na vijana kutoka Busia, kutoka Vihiga, kutoka Trans Nzoia, kutoka Bungoma, wote na kutoka Kakamega. Na ajenda yote ilikuwa ni kuleta sisi vijana pamoja. Nyinyi mnajua mara hii vijana tunataka mabadiliko, lakini vijana hatuwezi kuwa na mabadiliko pia kama sisi hatutatafuta nafasi ya huo uongozi. Ndio nimesema mimi kama Peter Salasya niweke pamoja vijana ili tutembee nao pamoja. Ndio hii safari tumeanza, tutakuwa tunatembea hii mkoa wa Western yote tukieliminishana. Na sisi tunajua tuko na mambo ya mavyama, mambo ya vyama siko hapa, lakini wanatumia sisi, baada ya election wanaenda pale, wanatuacha sisi kwa mataa. Ndio tumesema mara hii mambo ya vyama kututumia sisi watu wa Western na kutuweka kwa mataa, hiyo maneno ndio tumesema hatutakubali, na hiyo ndio tumeanzisha hiyo vuguvugu letu hii. Juzi mmeona hata ndugu yetu hapa, mliona ndugu yetu mheshimiwa wetu ambaye alifanya kazi vizuri sana, alikuwa waziri wa devolution na rais wa Kenya akamwamini Mheshimiwa Kibaki akampatia waziri wa devolution 19 planning and planning 20 Kenya. Na wakati wa campaign ya 2020, 2022 wakamwambia wakati atakuja serikali yenye tulikuwa tunapigania ya Azimio, wakati itakuja kuwa na uongozi watampatia kuwa waziri wa treasury. Lakini ni ya kushangaza sana ati wakati sasa through ile wakakuja wakapatiana mambo ya Gen Z, wakasema ati sasa tumepata wapelekee ma expert. Ya kushangaza sana ati wakachukua ndugu yetu ambaye ni performer wakampeleka kwa kitu ambayo hata haina maana. Ndio umeona sasa ati wao wakabeba ile treasury wakajibebea wakapeleka huko, wanapatia ndugu yetu gavana wetu ati cooperative ati kulaunch pesa ya Uwezo Fund shilingi milioni 1, na wenyewe wanachukua vitu yote. Ndio mimi nimesema watu wa Western hatuwezi endelea kutumika na wao. Wakati wa kura wakipata wanajichagulia vitu kubwa kubwa, alafu sisi watu kama sisi tukiwapelekea kuambia yenye mnafanya ni makosa, wanatutoa katika makomiti, wanatuweka watu wao ndio kusema. Ndio sasa nataka niulize vijana wenzangu ya kwamba hata mbunge wenu ambaye yuko huko, ile vuguvugu tutakuwa naye na ile chama ambayo tutakuja nayo, tutasema hii ndio chama ambayo tutakuwa tunaongea nayo Western ya sauti moja, na hiyo ndio sisi zote tutakuwa ndani, ili ya kwamba tukienda kule hata katika kukutana na rais tunakuwa na msimamo na tunasema hii ndio position yetu. Umeona juzi wakienda katika State House, wanaenda huko wanarudi bila mabarabara ambazo zilianzishwa na Uhuru zimebakia pale pale, na sisi wanasema hatutuko ndani ya serikali. Hiyo ndio maneno ambayo nataka niwaulize. Hata ukisikia wanatupatia ati park ni kitu tu kidogo ya kurekebisha ile nini yenye imefanya makosa ministries, lakini ile vitu ya budgeting wanajichukulia wenyewe. Sasa hiyo chama hiyo haina umuhimu wowote na watu wetu wa hapa. Kitu tu ambayo wanataka ni upande wa nomination, ati nomination ikifika ati election ama kuja kucelebrate, wanasema ati Kakamega tuko ndani yao. So watu wangu wa Butere, nataka hata muulize mbunge wenu ya kwamba hata kama umetufanyia kazi mzuri, usipokuwa unajiunga na vuguvugu la Salasya, wewe sasa mambo yako itakuwa si hapa ni kweli? Hapa ni kweli? Na mimi nimesema nimeangalia hao watu. Tumeona juzi tukakuwa na chama cha ANC. Chama cha ANC kikakuja kikavunjwa, ati wameambiwa watu walikuwa ANC waende UDA. Tuko na ile ya Ford Kenya sasa iko huko imeshikwa mateka. Sasa hatuwezi kuwa na chama ati kazi yao, lazima tukuwe na chama ambayo kinaweza weka wabunge wake pamoja Na pia kuwauliza nyinyi kama mlikuwa mlichukuliwa katika parti yetu, mnafanyia wananchi kazi gani? Ili ya kwamba pia party ikuwe inafanya kusukuma viongozi wetu wakaweze kufanya kazi. Lakini chama inakuja ikishamaliza mpaka tena kwa another election. Ndio mimi nataka tuanze kujiuliza sisi kama watu wa Western lazima tushikane pamoja. Na hivi vuguvugu nataka niulize watu wangu wa Sabatia, watu wa Butere, muungane na sisi pamoja. Na mimi nitaenda kuenda huko mbele na niwakomboe. Emmanuel Omolo ni vice president wa Kenya. Sio? Sasa watu wa Butere, mimi nikipita hapa huwa mnanipendeza sana. Na nataka tuzidi kutembea pamoja, na niko na viongozi hata wale nani yako. Nani zose sema bantu benyu bantu bagenda kubola mrezano. Are. Are. Are no undi. Are, itsa, keli itsa. Keli, keli, keli wese nyanga ita. Keli itsa baba. Sasa sasa fungua hiyo mlango.
Abandu banje bakhusaba cha mlembe mlembe. Sasa ile mambo tulikuwa tunafikiria tunapangwa siku mingi, raundi hii ndio tunapanga hawa jamaa. Tumeamua stori za tendawili tumechoka nazo. Tumeamua kwa mara ya kwanza siasa ya Western Kenya, Kakamega County inaenda kupangwa na vijana sisi wenyewe. Ndio maana tumetafuta kijana mwenzetu Bwana Salasya, nataka tutembee na yeye tujue Kakamega Butere hii tutapiga siasa namna gani. Kama uko hapa unatoka hapa juu inaitwa Marama West. Mimi nimekuja kama kijana mwenzenu, yule tulipeleka huko, nyinyi mnajua kama anafanya kazi ama afanyi, mimi sijui, lakini nimeamua kwa mara ya kwanza chini ya hili vuguvugu nakuja tufanye kazi kwa pamoja, tufanye na nyinyi pamoja. Wale wanasema tutembee pamoja kwa mkono tuone. Wapi makofi ya Mheshimiwa Salasya? Basi itakuwa namna hiyo na tutafanya kazi pamoja. Abandu banje bebutere Nyasaye abe nenyu, tutazidi kuwa pamoja. Mimi naitwa Charles Kelly, asanteni sana.
Sana ndio vijana.
Mimi naitwa Moi Junior, nimesimama kiti ya MCA hapa Marinyo Shianda Butere. Na sisi kama vijana wa Butere tunalaani ile kitendo ilifanyika jana kwa watoto wetu. Mheshimiwa Rais aache watoto wetu wasome na wafanye hizo plays kwa sababu zinatupatia maneno ambayo yanafanyika katika taifa letu la Kenya. Jambo la pili, sisi kama vijana tumesema tutatembea pamoja na Mheshimiwa Salasya kwa sababu ni kijana mwenzetu. Tumechoka kutembea na hao wazee wa kiroho tena wanatudanganya. Vijana tulienda maandamano, ule mzee akaenda akakula kwa jasho yetu, si ndio? This time naomba tutembee na Mheshimiwa Salasya na tusonge mbele. Asanteni sana. Asante.
Haya. PK! Kwa majina naitwa Joel Eshtubi. Nimesimama kiti ya MCA Marama West Ward. 2027 tuko pamoja. Si mtanipigia kura? Mtanipigia kura? Asanteni sana.
Emirembe cha PK. Mulembe. Inang'ola ng'eta nyapola. Endo mwana wa mwibule mgomkali wodi ya Marama Central 2027 kudalala. MCA.
Sawa. Haleluya. Mlebalamu mwakabetsa nende Mheshimiwa Peter Salasya MCA Mamarama North Edwin Etemesi Junior. Tumekuwa pamoja na tunaanza hii fuguru ya kutembea Western Region yote kuambia vijana sauti ni moja, Peter Salasya.
Western Province oye! Western Province oye! Kakamega oye! Ndio huyu Nafula Doreen, the incoming women rep Kakamega County. Kaka Salasya anafanya kazi sana na
Aya, Salasya oye! Aende wapi Salasya o? Aende wapi? Aende PK Salasya, aende mbele. Ndio maana tunasema aende mbele, ndio maana sema aende mbele. Salasya oye! Salasya oye! Vijana tupo, vijana tupo. Jina langu ni Gilbert Nalo, natoka Bungoma County. Nimekuja hapa kuungana na kiongozi vijana Peter Salasya kwa sababu tunaangalia mbele, vijana wenzangu, taifa letu liko mbele, maisha yetu yako mabaya, maisha yetu yako pabaya kama hatutakuja pamoja kama vijana, na ndiyo maana tunasema leo historia imeandikwa katika mkoa wa Magharibi, ndiyo au sio? Historia imeandikwa au sio? Sasa tutasimama na Mheshimiwa PK Salasya kwa sababu sisi tangu tuzaliwe mpaka leo tumekuwa tunasikia viongozi wetu wale ambao wako kwa siasa wakisema ya kwamba wanataka mkoa wa Magharibi tuungane, lakini hiyo kuungana wanaenda kuungana na kukutania kwa matanga. Lakini leo kiongozi wetu ambaye ni kijana ameona mbele, ameona nia na amekuja kusema lazima tukuje pamoja. Tutasimama na PK. Tutasimama na PK. Forward Western Youth Movement forward. Forward Western Youth Movement forward. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you so much. Salamia alafu.
Asante sana, tutampatia, lazima atasalamia. Watu wa Butere fire! Watu wa Butere fire! Mimi nataka kusema jambo moja. Waluhya sisi tumegawanishwa na kutenganishwa, lakini leo hii tumesimama hapa kwa sababu ndugu yetu alikuwa kule Nairobi, ameenda kutizama mpira wa Harambee Stars, mkaona ya kwamba wakatuma majangili wakakuja kupiga ndugu yetu ati kwa sababu amekosoa serikali. Sisi tunasema leo hii kama mtoto Mluhya, wakishika Salasya wameshika Mluhya, wakiguza Salasya wameguza vijana, wakiguza Salasya wameguza watu wa Mulembe Nation. Na ndio kwa maana sisi leo hii tunawaambia, mumetugawanya, mumetupanga kwa siku mingi, mumetupanga 2022 tumesema sawa, mumegawanishwa nafasi katika serikali tumesema sawa, lakini mwaka wa 2027 nawaambia ni lazima waache, sisi tujipange na Mheshimiwa PK Salasya. Fire! Asanteni sana.
Ni poa sana.
Asante.
Wametosha.
Hao wengine ni wa Bungoma. Vandu vasabatie mlembe. Mlembe handi. PK oye. Nikisema Western Youth Movement nasema PK Salasya. Western Youth Movement. Western Youth Movement. Wamama, nimesikia kwamba ati watu wanasema mkoa wa Magharibi hatuwezi zaa mtoto ambaye anaweza kuwa kiongozi. PK ameweza hajaweza? PK ameweza hajaweza? Haya, asanteni.
So tuko na mheshimiwa rafiki yangu kutoka kule Butula, kwa sababu hii Busia County, kwa sababu sisi sasa tuko Western yote. Salamia wakuje.
Vandu vasabatia mulembe muli mwoyo efo ukenane Mheshimiwa Salasya enya Pibutula na tuko pamoja, tutembee na hii ndume Salasya. Asanteni sana, asanteni.
Aya, huyu ni wa mwisho sasa, alafu tumalize.
Bwana Yesu asifiwe.